Fetty, hongereni kwanza kwa mashindano na namna ambavyo mmeonyesha ushindani kwenu ninyi kama wachezaji. Pate maoni yako, mashindano kiujumla yalikuwaje?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Tanzania, na kwa upande wa mashindano, mashindano ni magumu na sio kazi rahisi, na kwa hatua ambayo tumefikia sisi tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni hatua kubwa sana, kwa sababu sio kitu chepesi. Kuna timu ambazo ziko na experience kubwa na ya kutosha, na kwenye mashindano wanafanya vizuri muda mrefu, lakini kwa sisi tumeenda kwa mara ya kwanza, lakini tumeonyesha kitu fulani na tumeingia nusu finali. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwetu.
Kwa mara ya kwanza kwenda mpaka kwenye malengo ya klabu kwa maana nusu fainali, lakini baadaye kwenda kucheza mchezo mwingine wa kutafuta mshindi wa tatu licha ya kwamba hamkufanikiwa kuchukua nafasi hiyo. Mlijisikiaje kwanza kama wachezaji kufika kwenye nafasi hiyo licha ya kwamba mlianza vibaya kwenye mchezo wenu wa kwanza?
Kwa mimi kwanza nilikuwa nasema kwamba kwa sababu tumeenda vitani, kwa hiyo kila mmoja ameenda kupambana na tumepambana na tumeonyesha kwamba sisi tuna ubora kiasi gani na tumefuatisha yale ambayo tunafundishwa na walimu, na ndio maana leo hii tumefikia hata nusu finali na kucheza mshindi wa tatu pia, japokuwa tumekosa mshindi wa tatu, lakini si haba, kuna kitu ambacho tumekionyesha na imani next time tutafanya vizuri zaidi hapo.
Fetty, komenti za mashabiki wa kule Morocco mlipoenda, Simba inazungumzwaje, Simba Queens?
Kwa sisi wanazungumzia ni timu ambayo ni kubwa na imeonyesha ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo ni kitu kimoja kipekee ni kizuri sana kwa sababu tumewakilisha nchi pia pamoja na timu yetu ya Simba Queens. Tumewakilisha vizuri na nina imani pia kila mmoja katika mechi zetu ambazo tumecheza wameona uwezo wetu na tumeonyesha uimara mkubwa sana.
Labda ni mchezo gani kwenu ambao ulikuwa mgumu hasa kwako? Maana kuna mchezo mmoja tunaona ulikuwa ulicheza namba 6 baada ya Vivian alikuwa kuanza, lakini baadaye ukarudi namba yako ambayo umezoea kuicheza. Ni mchezo gani kwako ulikuwa mgumu zaidi na kwa timu?
Kwa mimi michezo yote ni migumu kwa sababu ni mechi yoyote lazima itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinakuwa ni rahisi kwetu na kingine kinakuwa kigumu, kwa sababu wote wamejiandaa, kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mimi naona kila mchezo ni mgumu kwetu na ndio maana tumepambana, tumepata matokeo.
Fetty, mmeshiriki ligi ya wanawake ya Tanzania, mmekwenda kwenye michuano ya East Africa, lakini kwenye michuano mikubwa hii ya klabu bingwa. Unadhani kama wachezaji au kama wewe binafsi, kwa kitu ambacho mmejifunza, kuna utofauti gani kati ya East Africa kwa maana ya Tanzania pamoja na ukanda huu wa CECAFA pamoja na wenzenu ambao mmekutana nao kwa mara ya kwanza?
Kiukweli nisiongee uongo, haya mashindano ya klabu bingwa ni magumu, ni magumu sana. Lazima ujiandae vizuri. Kama hujajiandaa itakuwa kidogo itakupa shida, lakini mimi nina imani kwamba kuna ugumu wake kwa kiasi, lakini siwezi kuwavunja moyo kwamba mkijiandaa vizuri na kila mmoja akiwa na nia thabiti ya kufanya kazi, nina imani mtu yoyote ambaye atakapata nafasi atakayeenda atawakilisha vizuri Tanzania yetu pamoja na timu yake inshallah.
Neno lako kwa mashabiki.
Kwa mashabiki mimi nilikuwa naomba wajitokeze kwa wingi, waendelee kutusupport kwa sababu tulikuwa tunaona wenzetu kama wa Morocco wana washabiki wengi sana. Yaani mimi sijatarajia kwa sababu nimeona ni kitu cha tofauti na sijawahi kukiona, kwa sababu naonaga mpira wa wanawake washabiki wanakuja wengi lakini sio sana, lakini mimi sijawahi kuona watu wanashabikiwa kama timu ile ya Morocco. Ni wanajaa wengi, hata timu za wanaume ambazo ziko Tanzania ni kubwa hawafiki kama hivyo ambavyo walikuwepo. Ni wengi sana na wanawasupport muda wote na muda wote wanashangilia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki waendelee kutusupport sisi hata kama tutafungwa, kwa sababu kufungwa muda mwingine ni sehemu ya mchezo na tunajifunza pia. Kwa hiyo wasituache, waendelee kutusupport, waendelee kutupa moyo. Sehemu ambayo nina imani tumefanya makosa, nina imani tutarekebisha na tutafanya vizuri na timu yetu tutawakilisha Tanzania yetu kila sehemu, pia na timu zetu kama sisi Simba Queens, na tutaendelea kufanya vizuri inshallah.
Mlijisikiaje baada ya kuona posti ya Mheshimiwa Rais akiwapongeza licha ya kwamba mmeishia kwenye nafasi ambayo hamkutarajia?
Kwanza kabisa mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu. Ametusupport sana kwa sababu haya ni mashindano ya CECAFA, yeye ndo amekuwa kama ameandaa. Kwa hiyo na ni mtu ambaye anatusupport sana kwenye michezo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba aendelee kutusupport na mimi nina imani tutawakilisha vizuri nchi yetu sehemu yoyote ambayo tutakayo kwenda, hivyo tu.
Kila la heri.
Asante.